Tunaanza na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, mbunge wa Korogwe Mjini. Mheshimiwa Mary, tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize swali. Naomba swali langu namba 56 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Jafo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, mbunge wa Korogwe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, shule ya sekondari ya Korogwe ni miongoni mwa shule 45 zilizokarabatiwa katika awamu ya kwanza ya ukarabati wa shule kongwe hapa nchini. Ukarabati wa shule ya Korogwe awamu ya kwanza ulihusisha vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo, mabweni, maabara, ofisi za walimu, majengo ya utawala, mabwalo ya chakula na jiko. Mheshimiwa Spika, pamoja na mfumo wa maji taka na mfumo wa umeme. Mheshimiwa Spika, ukarabati wa shule kongwe awamu ya kwanza haukuhusisha nyumba za walimu kutokana na sababu za kibajeti. Awamu ya pili ya ukarabati inayoendelea inahusisha ujenzi wa nyumba shule kongwe 19 ikihusisha hali kadhalika nyumba za walimu kwenye shule zinazokarabatiwa. Serikali itatafuta fedha ili kukarabati nyumba za walimu ambazo hazikujumuisha kwenye mpango wa ukarabati wa shule kongwe awamu ya kwanza.
Mheshimiwa Mary Chatanda, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kunipa niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwanza kabisa nipende kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imekuwa ikitukimbilia pale shule yetu, imekuwa na majanga ya moto zaidi ya mara mbili. Tunaishukuru sana serikali. Lakini la pili nishukuru kwa majibu mazuri niliyopewa na waziri. Sasa basi, katika huu mpango wa pili ambao mtakuwa mmetafuta fedha, niombe iwe shule ya kwanza ipewe kipaumbele, shule ya Korogwe Girls, hasa ikizingatiwa kwamba ina shule ina watoto na wale wenye ulemavu, ili walimu wale wawe na moyo wa kuendelea kufanya kazi. Swali la pili, kwa kuwa tunazo shule za kata katika halmashauri zetu kwa nchi nzima, hizi shule tulikuwa tumeweka mipango kwa ajili ya ujenzi wa maabara. Kwa bahati mbaya sana halmashauri zingine zimeshindwa kukamilisha maabara hizo. Je, mtakuwa tayari sasa kuweka mpango wa kuweza kukamilisha zile maabara zilizoko kwenye halmashauri zetu ili watoto waweze kupata elimu iliyo bora kuliko bora elimu?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la mamangu Mheshimiwa Mary Chatanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Mary Chatanda. Ni kwamba kipindi mbalimbali tumefanya jimboni pale Korogwe ziara, na nimshukuru kwamba awamu ya mwisho tulienda mimi na yeye katika shule ya sekondari yetu ya Korogwe na kubaini kwamba kuongea na wanafunzi na kubaini changamoto mbalimbali. Lakini kifahamu kwamba juzi juzi hapa shule ile tulipata madhara ya bweni kuungua, na ndio maana nimetuma wataalamu. Lengo letu ni kwamba lile bweni tulikarabati haraka iwezekanavyo. Lakini sasa katika swala zima la hii programu ya kukarabati, naomba nikuhakikishie Mama Chatanda, tutapoanza awamu hii, naomba niseme shule ya Korogwe tutaiweka katika awamu ya kwanza bila kigumizi chochote. Lakini halikadhalika mpango wa kuhakikisha tunamalizia maabara, kama mnavyokumbuka kwamba hapa katikati tulitoa zaidi ya shilingi bilioni 32.5 kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunamalizia maboma mbalimbali. Na hili tunajua kwamba haitoshi, bado kuna maboma mbalimbali mengine hayajakamilika. Ni adhima ya serikali hata katika mpango wa bajeti wetu wa mwaka 2019-2020 tutahakikisha maeneo mbalimbali tunakamilisha maabara na hali kadhalika swala zima la kuwekea vifaa. Na ndio maana juzi juzi tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 17. Lengo kubwa ni kwamba tupate vifaa vya maabara, vijana waweze kufanya practical katika maeneo ya shule.
Tunaendelea na swali linalofuata, litaulizwa Mheshimiwa mbunge wa Mbulu Mjini, Mheshimiwa Zakaria Paulo Isai.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, bado tuko TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mheshimiwa Jafo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zakaria Paulo Isai, mbunge wa Mbulu mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tarafa ya Nambisi haina kituo cha afya Na wananchi wa kata hiyo wanapata huduma kwenye zahanati 4 za serikali zilizoko katika kata ya Nambisi pamoja na hospitali ya wilaya ya Mbulu ambayo iko jirani na kata ya Nambisi. Mheshimiwa Spika, ili kuboresha huduma za afya katika mji wa Mbulu, serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya Daudi, Tlawi sambamba na vifaa tiba, ambapo hadi sasa hadi Oktoba 2019 kituo cha afya cha Daudi kimepokea vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 203.8 na kituo cha afya Tlawi kimepokea vifaa vya tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 203.8. Vile vile mkoa wa Manyara umepatiwa kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za halmashauri ya wilaya ya Mbulu na Simanjiro. Ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya Mbulu utapunguza msongamano katika hospitali ya wilaya ya Mbulu iliyoko Mbulu mjini. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kujenga fedha na ukarabati wa vituo vya afya nchini kwa kadiri upatikanaji wa fedha uliopo.
Mheshimiwa Isai, nimekuona. Swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali kupitia waziri, Mheshimiwa Spika, nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa hospitali ya mji wa Mbulu inategemewa na kata zinazopakana kutoka wilaya ya Babati, Karatu na hata upande wa jimbo la Mbulu vijijini, na kwa kuwa hospitali hii inakabiliwa na upungufu mkubwa wa fedha za uendeshaji, hali inayopelekea wagonjwa kujigharamikia kwenye wakati wa rufaa na ukosefu mkubwa sana wa dawa. Na kwa kuwa tatizo hili Mheshimiwa Waziri ameshafika mara kadhaa, hivi sasa tuko kwenye mpango wa bajeti wa 2021. Je, serikali ina mkakati gani wa kusaidia hospitali ya mji wa Mbulu kuongezea fedha za uendeshaji? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa vituo vya afya vya Daudi na Tlawi tayari vimeanza kutoa huduma, tunaishukuru sana serikali. Na kwa kuwa nia ya serikali ni njema kujenga kituo cha afya katika tarafa ya Nambis ambapo vijiji vyake baadhi vinatembea kilomita, vina umbali wa kilomita 30 mpaka 40 kwenda hospitali ya mji wa Mbulu. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wa maombi niliyowasilisha ya gari la ambulance kutafutwa haraka ili wananchi wa kata hizo za Nambis na maeneo mengine ya pembezoni wapate hatua ya huduma na usafiri wa haraka katika kupata matibabu?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la kakangu Mheshimiwa Zakaria Paul Esai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge na pacha wake Flatei Masei. Kipindi cha hapa karibuni tulienda kufanya ziara katika halmashauri hizi mbili, na niwapongeze kwamba wabunge hao wamefanya kazi kubwa sana ya kusimamia miundombinu ambayo fedha tumepeleka kule. Mheshimiwa Spika, hata hivyo nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu ni kweli hospitali yake sio swala la mgao wa fedha peke yake, hata hali ya majengo haipendezi. Ndio maana kwa ombi la Mheshimiwa mbunge nilipendekeza na nilielekeza kwamba zile shilingi milioni 500 sasa zianze kuibadilisha hospitali ya Mbulu, kwa sababu tunajua kwamba itapokuwa na mazingira mazuri hata swala zima la ukusanyaji wa mapato itaongezeka. Lakini hata hivyo ni adhima ya serikali, Mheshimiwa mbunge, wala usihofu, tutaangalia nini kifanyike kuhakikisha kama mgao wa dawa katika eneo lile ambao tunajua kwamba scope fedha nyingi sana inaenda mbele vijijini, kuwasaidia wale halmashauri ya Mbulu mjini kuweza kuongeza ule mfuko wao wa dawa ili mradi waweze kupata huduma vizuri. Lakini hata hivyo ajenda ya upatikanaji wa gari ya ambulance, naomba nikuhakikishie tutashikiana na Dangu Ummy Mwalimu, waziri wa afya, nini tuangalie pale tutapopata gari aina yote tutawapelekea, sababu na mimi kweli nimefika kweli nimeona changamoto kubwa katika eneo hilo, lazima tupate usafiri.
Nilikuona Mheshimiwa Shangazi, swali la nyongeza tafadhali.
Asante, nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, tarafa ya Mtae katika halmashauri ya Lushoto ndio tarafa pekee na ambayo ina kata tano mpaka sasa hivi haijapata kituo cha afya. Je, ni lini serikali itatimiza ahadi yake ya kujenga kituo cha afya katika tarafa ya Mtae?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la ndugu yangu Rashid Shangazi kama ifuatayo, mbunge wa Mlalo. Mheshimiwa Spika, ni kweli nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hili amelileta kwa muda na alikuwa na changamoto pale Mnazi na Mtae, na ndio maana kwanza tukaona kwamba tuanze katika eneo lingine, lakini hata hivyo hii eneo la Mtae bado liko katika mpango wetu kazi. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ajenda yetu iko pale pale. Katika mgao wa fedha tutaupata, tutahakikisha swala la Mtae linapata kituo cha afya tunaikamilisha. Kwa hiyo wala usiweke hofu.
Ni jukumu letu kuhakikisha maeneo mbalimbali ambayo yana changamoto kubwa kuyapatia. Kwa hiyo bwana Shangazi, wala usihofu katika hilo, liko katika mpango wetu wa kazi.
Mheshimiwa Shangazi, kata yako ya Mtae, tarafa yako ya Mtae ina kata 5, haina kituo cha afya. Kongwa na tarafa ya Mkoka, tarafa ya Zoisa Mkoka ina kata 10, haina kituo cha afya. Kwa hiyo itabidi tuanze kwetu kwanza kabla yako. Lakini unastahili pia. Tunaendelea Mheshimiwa Conchesta Leons Rwamlaza, viti maalum.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 58 lipate majibu.
Bado tuko TAMISEMI. Mheshimiwa Waziri, usichoke, leo na maswali 4.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la mamangu Conchesta Rwamlaza, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya wilaya ya Bukoba ina jumla ya shule za msingi 141 zenye jumla ya wanafunzi 80,224. Halmashauri ina walimu 1172 wa shule za msingi kati ya walimu 1773 wanaohitajika, hivyo kuwa na upungufu wa walimu 611. Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kutatua changamoto ya upungufu wa walimu nchini, kuanzia Mei 2017 hadi Oktoba 2019, serikali imeajiri walimu 15,480 wa shule za msingi na walimu 7,218 wa shule za sekondari, na ufundi sanifu maabara walikuwa walimu 297, ambapo halmashauri ya wilaya ya Bukoba imepatiwa walimu 66 wa shule za msingi, yani 37 ajira mpya na 29 waliohamishwa kutoka Bukoba kutoka sekondari kwenda shule za msingi. Serikali itaendelea kuajiri walimu wa shule za msingi na sekondari kwa kadiri upatikanaji wa fedha na vibali utakayopatikana.
Mheshimiwa Rwamlaza, nimekuona.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa niulize maswali yangu mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Kagera, halmashauri ya Bukoba na hasa jimbo la Bukoba vijijini ni mahali ambapo hawafanyi vizuri kielimu katika matokeo ya na hasa darasa la saba. Na matatizo makubwa pamoja na mambo mengine ni ukosefu wa walimu na tatizo la muda mrefu. Kutokana na jibu la msingi, bado kuna mahitaji ya walimu zaidi ya 500. Je, serikali itachukuliaje jambo hili na kuhakikisha kwamba walimu wanapatikana ili Bukoba vijijini na yenyewe iweze kwenda mbele kielimu? Mheshimiwa Spika, swali langu la pili ni kwamba yako maeneo mengine katika halmashauri mbalimbali labda hata za Tanzania nzima ambako yako mbali kabisa, yani tuseme ni remote areas, ambako walimu wakipelekwa hawaendi. Je, sasa serikali ina mpango gani kufanya uwiano kuhakikisha walimu wa elimu walimu wanaenda katika maeneo hayo ili Watanzania wote waweze kufaidika na mfumo wa elimu uliopo katika nchi?
Wakati Mheshimiwa Rwamlaza amesimama ndio nikaona kuna watu wamechagua kitambaa kibaya kabisa, wala kipendeza hata kidogo. Wabunge wangu mnapaswa kuvaa smart bwana. Mnavaa vitambaa gani hivyo? Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la mamangu Conchesta Rwamlaza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba kama nilivyosema mamangu Conchesta ni kwamba tutaendelea kufanya kila liwezekanalo na hasa katika mpango wa walimu. Naomba nikuhakikishie kwamba tutaweza kuweka kipaumbele katika mkoa wetu wa Kagera, kwa sababu tukijua kwamba mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa ambayo ya pembezoni na tunajua kwamba lazima tufanye juhudi kubwa ya kutosha. Kwa hiyo katika eneo tutalolipata baadaye, swala la walimu katika halmashauri ya Bukoba tutaifanyia kazi. Lakini mpango wa serikali nini inafanya kuhakikisha usambazaji wa walimu unafanyika? Ndio maana hapa sasa unaona kwamba kutokana na changamoto hiyo, tulichokifanya ni kwamba kupitia mpango wa P4R tumehakikisha kwamba tunafanya msawazo wa walimu. Tulipeleka fedha katika maeneo mbalimbali kwa lengo kubwa kwamba kuhakikisha walimu wanatawanya, na ndio maana tuliwaagiza wakurugenzi wa halmashauri kwamba wahakikishe wale walimu waliojazana mijini waweze kuhakikisha wanahamishwa kwenda katika maeneo ya pembezoni kwa kupewa zile posho maalum za kwenda kuhamisha walimu. Lengo kubwa ni kwamba hata na watu wa pembezoni waweze kuhakikisha kwamba wanafaidika na programu hii ya elimu bila malipo ambayo ni jambo jema la Tanzania kwa ajili ya vijana wetu. Kwa hiyo hili tunalifanyia kazi kwa nguvu zote, Mheshimiwa.
Nimekuona Mheshimiwa Mwalimu Salma Kikwete, uliza swali tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Kwanza naomba nitoe pongezi zangu na niwatakie heri wanafunzi wote wa kidato cha pili kote nchini kwa kuanza mitihani yao ya taifa leo hii. Sambamba na hilo, nataka nijikite kwenye swali la msingi. Kwenye halmashauri ya Lindi vijijini sasa hivi ni halmashauri ya Lindi mjini, kwenye jimbo la Mchinga kata ya Mipingo kuna shule shikizi. Bahati nzuri hiyo shule shikizi wananchi wamejitahidi, wamejenga na kule kuna wafugaji, huenda mwakani ikaanza, lakini tatizo letu ni vifaa vitakavyotumika kwa ajili ya wale wanafunzi kujifunza na kujifunzia. Je, serikali itatusaidiaje kwenye tatizo hili kwa ajili ya wale wafugaji waliopo kule? Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, majibu ya swali hilo maalum.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la mamangu Salma Kikwete ambao mimi namuita kama ni balozi wa elimu katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nasema hivyo kwa sababu Mama Salma amechukua muda wake mwingi sana kuinvest katika kusaidia watoto wa Kitanzania katika elimu. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana. Na eneo hili ambalo ulizungumzia tena ni eneo la wafugaji, ni shule sikizi. Naomba nikuhakikishie mamangu, mimi naomba nimwagize kwa heshima ya mama wetu, nimwagize mkurugenzi wangu wa elimu amwagize afisa elimu mkoa atembelee shule hiyo haraka ya Mpingo kwenda kufanya needs assessment, kuona kuna jambo gani la haraka kuliweka mapema. Lengo kubwa swala hilo kwa swali lake muhimu lililoulizwa hapa, itapofika Januari watoto waweze kupata matunda mazuri ya hili swali lile. Kwa hiyo namwagiza mkurugenzi wangu aweze kufanya kazi hiyo haraka iwezekanavyo.
Asante sana. Mheshimiwa Mwamoto, uliza swali lako tafadhali.
Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kilolo, sasa naomba waziri ajibu swali langu namba 59.
Majibu ya swali hilo la wanakilolo tafadhali, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la kakangu Venance Mwamoto, mbunge wa Kilolo mkoani Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sheria ya serikali za mitaa, mamlaka ya wilaya sura 287 na mamlaka za miji sura ya 288 zimeweka utaratibu wa kuzingatiwa katika upandishaji hadhi wa maeneo ya utawala. Vigezo vya kuanzisha mamlaka za miji midogo vimeainishwa kwenye mwongozo wa uanzishaji wa mamlaka za serikali za mitaa wa mwaka 2014 kipengele namba 4.2.5 yenye section A mpaka Q. Na miongoni mwa vigezo muhimu ni pamoja na eneo linalopendekezwa kuwa na idadi ya watu wasiopungua 50,000, kata zisizopungua 3, vitongoji visivyopungua 3 na ukubwa usiopungua vitongoji visivyopungua 30 na ukubwa usiopungua kilomita za mraba 150. Mheshimiwa Spika, vigezo vya kuanzisha halmashauri ya wilaya au kupandishwa hadhi mamlaka ya mji kuwa halmashauri ya wilaya vimeainishwa kwenye kipengele namba 4.2.4 A kama nilivyosema awali, na miongoni mwa vigezo hivyo muhimu ni pamoja na uwezo wa kujitegemea kibajeti wa angalau 20% kutokana na mapato ya ndani, eneo lenye ukubwa usiopungua kilomita za mraba 5,000, kata zisizopungua 20, vijiji visivyopungua 75 na idadi ya watu wasiopungua 250,000. Hivyo upandishaji wa hadhi wa mamlaka za mji mdogo kuwa halmashauri unategemea vigezo vilivyoainishwa na sio muda wa halmashauri.
Mheshimiwa Mwamoto, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, sasa naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa jimbo la Kilolo na wilaya ya Kilolo ni kubwa sana na Mheshimiwa Waziri anajua, na kwa kuwa halmashauri ya mji mdogo wa Kilolo ambayo ni Ilula ilianzishwa muda mrefu zaidi ya miaka 5 kwa kigezo kwamba ili kupunguza ukubwa wa wilaya na jimbo ili kuwafikia wananchi. Je, sasa haioni ni wakati mwafaka sasa wa kuipa hadhi ya kuwa halmashauri kamili kwa sababu vigezo vyote ulivyotaja hapo vimekamilika? Swali la pili, kwa kuwa wilaya ya Kilolo Ina ukubwa na sifa zote zinazokubalika, na kwa kuwa vikao vingi vimeshakaliwa, je, huoni sasa mheshimiwa utakuwa tayari kufika wilaya ya Kilolo na kujionea mwenyewe jinsi mambo yalivyo tayari kwa kugawa kutupa halmashauri kamili?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya kakangu Venance Mwamoto, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swala la mji wa Ilula, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Ziara yetu ya kwanza ambayo nilifanya mimi na yeye, ambayo ziara ile impact yake ndio maana Kilolo leo hii imepatikana hospitali ya wilaya ya kisasa. Licha ya ziara ile, jambo lingine kubwa tulitembelea eneo la Ilula na maeneo mbalimbali. Na ni kweli halmashauri ya Kilolo ni kubwa sana, maana inapakana mpaka huku na Kibakwe. Ukiangalia jiografia yake ni kubwa sana. Kwa hadhi ya eneo lile sasa Ilula inapaswa kuwa halmashauri. Lakini hata hivyo maelekezo ya serikali ya visasa kwamba status quo inabakia kwamba mpaka pale serikali ijipange, sababu maeneo yote sasa hivi yamesimamishwa kupandisha hadhi. Lakini japokuwa hadhi inastahili, lakini kwanza kipindi cha sasa itasubiri kwanza mpaka hizi halmashauri ya sasa ambazo zimeshapandishwa tuweze kuziwekea infrastructure za kutosha. Kwa hiyo jambo hilo naomba niambie kwamba lipo katika pending issue pale ambapo sasa tukipewa go ahead na utaratibu utavyoenda vizuri tutalifanyia kazi Bwana Venance Mwamoto, wala usihofu. Lakini ajenda ya ukubwa wa halmashauri yako kama nilivyosema awali, mimi na wewe tumeshatembea sana mpaka katika yale madaraja yalikuwa hayapitiki, na mimi nikuhakikishie kwamba tumefanya kazi kubwa pale muda utaporuhusu, kila alilofanya Bwana Venance Mwamoto, wala usihofu, jambo hilo serikali litaiangalia kwa jicho la karibu sana.
Asante, tukubaliane tutoke sasa TAMISEMI tuende na Wizara ya Fedha na